Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na sala na salamu kipenzi chake Bwana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tuingie katika kumbusho ya leo. Tutazungumzia umuhimu wa sala. Sala kama walivyosema ya kwamba as-salatu imaduddin, hii sala ni nguzo katika dini. Man aqamaha faqad aqama ad-din, mwenye kuisimamisha hii sala basi ameisimamisha dini yake. Waman hadamaha waman tarakaha faqad hadama ad-din, na atakayeiacha basi ameivunja dini yake. Na umuhimu wa sala si kuswali tu, la, bali unaanza umuhimu wa sala kuanzia unadhifu wako, kuanzia kuamiliana kwako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na vitu vingi hutokea katika sala ambavyo si vizuri ama si sahihi kutokea, ambavyo kama tunavyojua kwamba a'maluna baina alqabuli wa raddiha, amali zetu sote ni baina ya kukubaliwa na kukataliwa. Hivyo basi tujaribu tuzipambe amali zetu, tujaribu kuziweka katika hali nzuri amali zetu kabla ya kumpelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ni vitu gani katika adhan wa adhini? Tutizameni sana adhana zetu, kwa sababu tunaadhini makosa. Katika iqam mfano ni huo huo, na katika sala mifano ni hiyo hiyo. Katika adhan, wingi wetu tunasema katika adhan Allahu akbar, Allahu akbar. Si Allahu akbar, ni Allahu akbar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa. Allahu akbar, si Allahu akbar, si kwa wao, ni kwa alif. Ni ashhadu, si ashadu. Kawa mtu anaadhini Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, si ashadu, ni ashhadu, na shuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo vitu viwili katika adhan. Katika iqama mfano ni huo huo, ama makosa ni hayo hayo. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Katika ashhadu, mtu akasema ashadu, si sawa. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan, ni ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Katika sala, tukiingia katika sala tutarudi tena katika ile ile Allahu akbar kwa imamu sasa. Na tuweni makini sana wasimamizi wa misikiti, kuweni makini sana wasimamizi wa msikiti. Na ikiwa wewe si msimamizi wa msikiti, basi usichukue fursa ambayo si yako. Kwa nini nazungumza hivi? Wewe ukiwa kama maamuma, usiwe ni haraka sana ikiwa imamu hajafika kusukuma mtu. Hakikisha kwamba yule mtu anaijua sala. Naomba tukumbushane kwamba sala sio tahfidh, sala ni taalim. Swala si madhali wewe ni hafidh basi utawaongoza tu watu. Tusisahau kwamba sala ni jukumu. Utakuja kuulizwa kuhusu swala za watu wote ambao umewaziswalisha wakati wewe mwenyewe hujui kuswali binafsi. Na ni jukumu lako wewe kama Muislamu kujua namna ya kuswali, na kujua namna ya kuswalisha, yani ujue ahkam za sala, hayat za sala, makruhatu sala, mubtilatu sala, ujue hizi vitu zote kabla kuingia kwenye kibla. Kuhifadhi haitoshi kwamba wewe ni imamu. Kuhifadhi kwamba wewe ni hafidh al-Quran haitoshi kwamba wewe ni imamu. Kwa hiyo hakikisha wewe kwanza kama imamu unatambua jukumu lako wewe kama imamu. Unajua kwamba hii ni sala na sala yatakiwa kuswaliwa kwa namna gani. Hilo moja. Pili, tutizameni sisi watoto wadogo zaidi tukiwa misikitini, wazee ama watu wazima wakija msikitini wana tabia ya kutusukuma sisi kando ama kutuswalisha nje. Hii si sawa.
Wewe kama mzee ukiona kwamba swala ina umuhimu zaidi kwako, ama kwako ni wajibu, kwake haijamlazimu, haijampasa yeye swala, ni wajibu wako kuja mapema msikitini, si wajibu wako kuja kunitoa mimi msikitini. Yaani udogo wangu ni wewe kunikuza kwamba hii swala ina umuhimu, hii swala kuna haja kuswali msikitini, hii swala, yani unikuze makuzi ambayo kesho mimi nikifikia katika umri wako nijue kwamba hii swala ina uzito gani. Lakini unaponiweka mimi nje, ina maana umenionyesha mimi kwamba swala si kitu cha muhimu. Tuangalieni tusiwakuze watoto makuzi ambayo si sawa. Moja. Pili, imamu kama imamu, tizama swala gani unaswalisha na kwa sura gani unaswalisha. Usifike wewe salatul maghrib ukawa unaswalisha labda dakika 15 raka moja ama dakika 5 dakika 7. Salatul maghrib ni swala fupi sana na wakati wake ni mdogo sana na ni haraka sana astaghfirullah alazim. Sasa hivi wingi sisi tunaswali nje ya wakati wa maghrib. Kosa la kwanza, msikitini utaingia kutaadhiniwa, baina ya adhan na salatul maghrib inachukua zaidi ya robo saa. Kwa hiyo kwa nini ichukue zaidi ya robo saa? Kwa sababu imamu hajafika. Swala inamsubiri imamu. Hili ni kosa la kwanza. Kosa la pili, imamu naye baada ya kwamba ashapoteza wakati wote huko kwa kusubiriwa yeye, anafika katika sala, anaanza suratul Jinni labda na suratul Fath. Hizi sura ni ndefu, huwezi kuziswalisha katika wakati wa maghrib. Wewe poromoshe tu kwa sababu wewe ni hafidh. Unatoa watu katika wakati wa sala, unawaswalisha wewe wakati ambao sio sala. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kama imamu kufika msikitini mapema, na kama unaona hicho kitu hukiwezi, ni bora ukivue, na kama huwezi kukivua, ni bora uachilie ile nafasi iwe wazi. Ambaye anahisi kwamba anaweza kuswalisha wakati wa swala umefika, aswalishe. Lakini ikiwa ni sheria za misikiti ya kwamba lazima aswalishe fulani, tutakuwa tunaingia katika makosa na tunabeba masulia na majukumu ya swala za watu. Tukiingia katika swala, tukirudi katika iqama, katika qad qamati salah, sio qad kama, si qad kama, ni qad qama, qama ni qaf mbili hizi, qad qama, si qad kama ama qad kama. Tuzingatieni sana katika iqama, tuweze kuwaeleza wanaoswalisha, wanaokimu, wanaoadhini ya kwamba hivi ndiyo sawa. Tusio tunakwenda tu kwa kusikia, nimesikia mwadhini wa fulani nimeupenda, basi unaiga. Sio kuiga, kausome ule mwadhini ujue kwamba nini unakizungumza. Kwa hiyo si kad kama, si kad kama, na wala si qad kama, ni qad qama, qaf mbili hizi, qad qamat as-sala, qad qamat as-sala. Alafu katika sala Allahu akbar, si Allahu akbar. Moja. Pili, samia Allahu liman hamida, si samia Allahu, si kwa ya, ni kwa ain. Samia, amesikia Mwenyezi Mungu, liman hamida, kwa mwenye kumhimidi, na sio liman hamida, ni liman hamida. Samia Allahu liman hamida. Na mengine ni hayo hayo katika Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, za kusujudu, za kurukuu, za kuitidali. Yani tutizameni zaidi swala, kwa sababu swala ndiyo nguzo ya dini. Anayesimamisha swala amesimamisha dini. Waman tarakaha faqad hadama ad-din, na anayeacha swala huyo ameivunja nguzo ya dini. Kwa hiyo tuzingatieni zaidi swala zetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitakabali swala zetu. Mwenyezi Mungu akubali visimamo vyetu, Mwenyezi Mungu atakabali rukuu zetu, Mwenyezi Mungu atakabali sijida zetu, na Mwenyezi Mungu atujalie ni watu wenye kupenda sala na wenye kushikamana na sala, kwa sababu mwenye kushikamana na sala ameshikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ij'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min ibadika as-salihin fa innahum la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين، وأسعد الله أوقاتكم وإلى اللقاء.